Katika mashindano haya na kiwango ambacho umekionyesha, kuna kipi ambacho utawaambia wapenzi wako?
Lakini ushindi sana Zanzibar
Sina zaidi cha kuambia wapenzi wangu zaidi ya kunisupport, waendelee kunisupport, waendelee kunitia nguvu, waendelee kunipa moyo.
katika upatikanaji wa timu za taifa na vijana wameweza
Kawaida ya mchezaji kuna kupanda na kushuka, ni kawaida. Kwa hiyo waendelee kunisupport, mimi nitawafurahisha kama mchezaji na nitapambana kadri ya uwezo wangu basi kuonyesha kitu ambacho alichokujalia Mwenyezi Mungu.
kubwa sana, lakini ni jitihada vijana waliweza leo
Kuna fununu nyingi zinasemekana katika mitandao, Feisal mnyama, Feisal sijui wapi, yaani labda kitu gani ambacho tujifunze ama tunawika nacho kwa haya ambayo yanaongewa katika mitandao ya kijamii?
Imekuwa kuna haja ya wao kupambana kuhakikisha wanashirikisha na watu wao waendelee kusupport
Kawaida mitandao ni kuongea kitu ambacho mtu anaweza kaandika, lakini Feisal anaenda wapi, Feisal anabaki wapi, hili ni swala langu mimi binafsi na pamoja na watu wangu ambao wananisimamia.
Nini ambacho pengine
Kwa hiyo siwezi kulizungumza hapa mpaka nipate ruhusa kwa watu wangu ambao wananisimamia nizungumze, basi ningezungumza. Kwa hiyo sasa hivi sina jibu ambalo la kusema.
Kuna vipaji vingi hapa vimeonekana, lakini usajili sio maamuzi ya kutazama
Feisal, ukiwa mmoja kati ya wachache ambao wametoka katika zile timu tatu kubwa, Simba na Yanga hawajaingiza mchezaji hata mmoja katika hii michuano, ukiwa kama mchezaji ambaye umetoka Azam, moja ya klabu kubwa Tanzania bara, unadhani hii ina maana gani kwako kuibeba timu kama hii na kuipa ubingwa?
Usajili unahitaji ubunifu, unahitaji kuna vipaji, lakini sasa tumeshamaliza.
Wachezaji wote wana umuhimu, mpaka mtu umeitwa national team, basi una haki ya kuipambania taifa lako na una haki ya kutoa jasho na damu ili timu ipate matokeo. Kwa hiyo nguvu sitatoa peke yangu, pamoja na wachezaji, tumeshirikiana kwa wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi, na ndio maana tukaona tukanyanyua hicho kikombe. Ningecheza peke yangu tusingefika hapa, nadhani mchezo wa mwanzo tu au wa pili tungekuwa tushatoka, lakini kwa ushirikiano wetu kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi ndio maana tukachukua hicho kikombe.
Umekuwa mchezaji bora wa mashindano haya, nini ambacho unaweza ukawaambia au nini ambacho unaweza ukajimotivate kutokana na hiyo?
Mimi kawaida yangu ni kupambana kila mchezo ambao ninaocheza. Kwa hiyo hii tunzo si ya kwanza kwangu kuipata, na nitapambana kadri ya uwezo wangu niendelee kuweka historia kama mimi mchezaji, niendelee kuchukua hivi tunzo baadaye nijivunie kuwa na familia au nakuja kuhadithia watoto wangu hivyo hivyo.